Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, lakini pia nimeongozana na mtumishi hapa. Karibu jitambulishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia Mwaigaga. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega, mwaminifu, tunakupenda, mwaminifu, tunasema ndio kwako. Sante Jehova kwa ajili ya saa hii, kwa ajili ya utukufu wako. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu mtakatifu, ninakuinulia utukufu na heshima ni kwako, mwaminifu uliye mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea matukuzo, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba mwaminifu na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Napinga na kuharibu kila nguvu za giza, na haribu kila mitandao ya adui, kila connection zote za kichawi. Baba, hazina nafasi katikati ya madhabahu hii ya Tunduma FM, Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nami katika jina la Yesu, na msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, msikilizishe sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umemkusudia katikati ya somo hili kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi namna ambavyo ilivyo. Tunamshukuru Mungu ambaye huyu ametuamsha, ametuwezesha, ametufanikisha, hatimaye tupo Tunduma FM kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo tunahitaji kujifunza. Somo la leo ni kujishusha na kutii kwa Mungu ili ufanikiwe 2025. Somo la leo ni kujishusha na kutii kwa Mungu ili ufanikiwe 2025. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu namna ambavyo ilivyo kwenye neno la Mungu, na neno la Mungu linahitaji kuelewa na kufanikiwa namna ambavyo ilivyo, kwa sababu matokeo ya kufanikiwa yanategemea namna ambavyo wewe ulivyo na namna ambavyo wewe unavyoelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anayefanikisha na maana ni Mungu, kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu, lakini inategemea sana kwa jinsi ambavyo kichwa kinasema kujishusha na kutii kwa Mungu ili ufanikiwe 2025. Kwa sababu kati ya kitu ambacho ni hatari ni namna ambavyo unaweza ukawa huwezi kushuka kwa Mungu. Maana yake nini juu ya kujishusha? Ni kuona wewe hufai, lakini Mungu ndiye anayefaa. Kwa jinsi hii unahitaji kujua na kujitambua wewe ni nani. Lakini ndani ya kujishusha, utii wa Mungu ukikaa kwako, kile ambacho Mungu anakuagiza na anakuelekeza, fanya matokeo ya kile anachokuelekeza, kwa sababu ndicho kinachopima kutii kwako, ndicho kinachopima juu ya kushuka, kujishusha kwako juu ya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi, ndiyo maana tukisoma Samueli wa kwanza, ule Samueli wa kwanza 17 mstari wa 49 na 50. Samueli wa kwanza 40, 17, 49 na ule mstari wa 50. Neno la Mungu linasema, Daudi akatia mkono wake mifukoni, akamtoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini.
Kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu juu ya habari ya Daudi, lakini pia na yule Goliati. Hakuna kitu ambacho unahitaji kufahamu juu ya Daudi, namna ambavyo alikuwa amenyenyekea kwa Mungu. Wakati amenyenyekea kwa Mungu, ndipo siku moja anatoka machungoni kuchunga kondoo za baba yake, mifugo. Wakati anaenda kuwaona kaka zake wakiwa wako kwenye vita, Daudi alipofika mahali pale karibu na eneo la vita, alisikia Goliath akitamka juu ya habari ya kukashifu jeshi la Israeli, lakini pia na kumtukana Mungu. Wakati anaendelea kutukana na kumkashifu Mungu, Goliath ndiyo kazi anayoifanya. Ndipo Daudi akaamua maamuzi, si maamuzi ya vita ya mwili, lakini maamuzi ya vita ya rohoni. Daudi akaamua kuambia huyu mtu ambaye ni Mfilisti, ambaye ni Goliath, maana alikuwa na ujazo mkubwa, alikuwa na urefu wa kutosha, lakini Daudi ametoka kuchunga ng'ombe na kondoo, huko amekuja kuwaletea kaka zake mahitaji ya nyumba ya kule waliko jeshini. Lakini ile kashifa aliyoona wanamtukana Mungu, ndipo Daudi aliamua maamuzi ya kuona na yeye kwenye vita hivyo anaweza kuingia hata kama ni mtoto mdogo, hata kama hajawahi kwenda vitani. Kwa hiyo Daudi akaingia na akawaambia niko tayari kupigana. Wakamwambia hapana. Na pale Sauli akawa ameagiza na kuambia kwamba kwenye vita hivi atakayepiga huyu Goliati, maana huyu ndiye aliyekuwa anategemewa kwenye upande wa jeshi la Wafilisti. Na akamwambia nitampa mke, alafu pia yani atakuwa vizuri, nitampa mtoto wangu. Kwa hiyo Daudi alivyoona hivyo vitu, jambo la kwanza aliona zile kashfa ambazo yule Goliati anatukana jeshi la Israeli, lakini pia anamtukana na Mungu, anamkashifu na Mungu. Kwa hiyo vile vilimpandishia hasira Daudi, na Daudi akaamua kusema na Mungu namna ambavyo anaendeje, kwa sababu kwanza alikuwa ameghadhibika kwa jinsi ya kumtukana Mungu, alafu pia akaona kwenye kughadhibika namna ya kumtukana Mungu, alafu akaingia tena kwamba wanamwambia tena utapewa na mke. Kwa hiyo wanamuongezea hamu ya Daudi namna ambavyo anaendeje namna ya kumdhibiti huyo Goliath. Kwa hiyo Daudi akapanga vita, akaamua, akawaambia ninaondoka. Wakampa, wakamwambia vaa mavazi ya kivita. Akavaa yale mavazi, akakuta mavazi hayamtoshi kwa sababu ni mtoto, ni kijana mdogo. Na akaingia tena namna ambavyo anahitaji kushinda namna gani, akaona haitoshi, akachukua kombeo akamwambia acheni hivi vitu. Wakamwambia wewe utakufa, mazingira haya sio, ni vitani. Wakamwambia wapi, mimi naingia. Na wale kaka zake wakamwambia huyu king'ang'anizi huyu achana naye, na wakamruhusu na akaingia. Sauli akaruhusu kwamba mimi nimeshaahidi zawadi, na akaenda Daudi akachukua mawe matano, ndiyo tensi ambayo nimesoma hapa, akachukua na ile kombeo. Yule Mfilisti ambaye ni Goliath akamwangalia akasema, mmeniletea mtoto ndo mnasema nipigane naye. Na yeye Daudi kulingana na matokeo ambayo yuko nayo, ikabidi amwambie okay, sawa, wewe unanijia kwa Kwa hizo silaha zako, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndipo ambapo akaviringa lile jiwe ambalo ameliweka, yale mawe matano. Alivyopiga yale mawe, na yule Mfilisti akadondoka na akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umewahi fikiri namna gani ambavyo unaweza ukamkashifu Mungu? Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa jambo lake kubwa ni kuona namna ambavyo ilivyo hasa kwenye mambo ya kumkashifu Mungu. Kwa sababu ukimkashifu Mungu ni kwamba hujajishusha, kwa sababu Mungu kanuni yake anahitaji mwanadamu yoyote ujishushe kwake. Kwa nini? Kwa sababu mwingine anaweza kuwa najiuliza, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwako bila Mungu, na hata wewe ni matokeo ya Mungu kuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu, wewe mwenyewe ni matokeo ya Mungu. Ndio maana Mungu anataka kujishusha. Mwingine hawezi kunielewa vizuri. Umefikiri Marekani ambako nyumba zimeungua, Marekani nyumba zimeungua, lakini wakati yule tunafuatilia habari jinsi ambavyo ilivyokuwa kule kwenye eneo lile la ambalo zimeungua nyumba kwenye jimbo la California, kitu ambacho kimetokea ni kwamba walikaa wanamuziki ambao wanamuziki wa dunia ambao waliendelea kushukuru wale watunzi wa zile wanavyowafundisha. Wengine waliendelea kushukuru ile studio ambayo imewarekodi vizuri. Wengine waliendelea kushukuru namna ambavyo anajisifia kwa jinsi ambavyo ilivyo. Ilikuwa ni mkutano ambao walikuwa wanatoa mahafali, walikuwa wanatoa tunzo. Kwa hiyo umafikiri ndio MC ambaye ni mwendesha pale akasema neno baya ambalo ni baya machoni pa Mungu. Akasema kuanzia sasa, ina maana MC akamwambia yule aliyerekodi amepata asilimia kadhaa, huyu mwingine ambao mwalimu amepata, akawapa maksi, akawapa maksi, akawapa maksi. Na alivyotoa maksi, kitu kilichotokea, akatoa maksi alafu akamwambia Mungu amepata sifuri. Umefikiri dharau kwa Mungu, ukimletea dharau kwako. Akamwambia aliyekosa ni Mungu, yeye ndo amekosa kula, kwa hiyo Mungu amepata sifuri. Huyo ni MC. Hata kama Mungu umfahamu, uhitaji kumdharau Mungu. Hata kama hutaki kumtumikia, hata kama hutaki kuokoka, ni mbaya sana kumdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kilichotokea baada ya muda mchache ndicho mnachosikia Marekani. Alafu cha kushangaza zaidi, unahitaji kufahamu nyumba ya mchungaji katikati ya majanga haya, nyumba ya mchungaji imepona wala haijazurika. Umewahi fikiri katikati ya wote ambao wamekaa Marekani pale, wote wamepona, alafu mchungaji wote wamepona, lakini wote nyumba zimeungua. Umewafikiri ule moto jinsi ambavyo umeunguza? Unaweza ukapiga hesabu, unaweza ukaona umeunguza ni eneo labda la Songwe yote, mkoa wa Songwe au Tunduma mpaka wapi, ni eneo ambalo nyumba zimeungua nyingi na madhara yamepatikana mabaya. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anaitwa MC ambaye aliamua kusema Mungu amepata sifuri, alafu akawapa wale walimu waliowafundisha wasanii, akawapa max. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nyumba ya mchungaji katikati ya wale watu, nyumba ya mchungaji imepona na iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijaribu kuona kama Mungu hayupo, hata kama hutaki kumfahamu, lakini huhitaji kashfa kwa Mungu. Hata kama hutaki kumtumikia, huhitaji kashfa kwa Mungu. Umewafikiri wale watu ambao watu wengine wamekufa, watu wengine magari ya thamani yameungua, nyumba za thamani zimeungua, lakini alitokea tu mtu Kusema kwamba Mungu amepata sifuri, lakini wote hao, huyu amepata asilimia kadhaa, huyu amepata asilimia kadhaa. Ndicho ambacho unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya kujishusha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine huwezi kunielewa, lakini najaribu kukwambia kile ambacho unahitaji kufahamu. Wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, unahitaji kufahamu hivi vitu. Luka 18 ule mstari wa 13. Luka 18 ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alilipiga piga kifua, alisema, Ee Mungu, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Ee Mungu, uniwie radhi, kile ambacho wanasema mimi nimekosea. Huyu alikuwa ni mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni watu wawili wanaenda kusali, lakini mwingine akaambia mimi hata kama ni mtoza ushuru, kwa sababu alikuwa anachekwa na Mfarisayo. Mfarisayo alikuwa anachekwa na Mfarisayo. Kwa hiyo akasema mimi siwezi kuna, lakini 18 hiyo hiyo 12 nasoma yule ambaye walikuwa wanajibizana naye, wanawekeana naye umwamba, wanawekeana naye kutambishiana. Luka 18 ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. 14 Nawaambia, huyu aliyeshuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya Mungu kwa mwanadamu, kanuni ya Mungu yeye alionayo ni kwamba ndani yako ikionekana kuna matokeo ya kujihesabia haki na kujikweza, ni kwamba kanuni ya Mungu unahitaji kushushwa. Lakini ndani yako kama unamtii Mungu na kumheshimu na kuona kujishusha kwako kwa Mungu, ni kwamba kanuni ya Mungu ni kuona inakupandisha. Ndiyo kanuni ya Mungu, ndiyo kanuni ambayo Mungu ameweka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyu mtoza, huyu ambaye alikuwa anajigamba, anajivuna, anamwambia mwenzie, mimi nafunga mara mbili kwa wiki na ninatoa zaka na mapato yangu yote. Anasema mimi ndiyo mwenye haki, kwa hiyo niko vizuri, wala sina kitu chochote. Na mtoza ushuru alivyosikia yale maneno, naye akaeleza akasema, ndo 18 Luka 18:13 nasema, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua, alisema, Ee Mungu, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Mungu uone unahitaji kuwa chini. Kwa hiyo yule akasema kweli mimi sina haki, na matokeo ya namna hivyo akamwambia Mungu, mimi ni mtenda dhambi, kwa hiyo nahitaji kujishusha kwako. Kwa nini? Alikuwa ni mtoza ushuru, anakosana na watu kwa jinsi ambavyo anavyochukua, saa nyingine anatoa bila risiti, saa nyingine anaweza kuwa alikuwa anafanya na kurufishana na watu, saa nyingine anabeba vitu vyao ili waweze kuleta wakomboe vile vitu. Ndipo akasema pamoja wote kwamba tuko hekaluni, lakini akasema mimi ni mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ni ishara ya kujishusha. Akasema mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo alivyosema mimi ni mwenye dhambi, cheki max yanavyotoka. Luka 18 ule mstari wa 14 inasema, yule nawaambia, huyu aliyeshuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Kwa hiyo yule aliyejigamba, Aliyeona yeye ana haki anafunga mara mbili kwa juma, aliyesema anatoa zaka, aliyesema hakuhesabiwa haki. Kilichomfanya asihesabiwe haki ni kile ambacho hataki, anajiona yuko juu. Na ndio maana tuna watumishi wangapi duniani ambao ndani yako unaona ni kama ni wewe unajitahidi. Tuna watumishi wangapi ambao wanatumika wa Mungu lakini wanaona wao ndio wanaojitahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna anayeweza kujiwezesha kwa nafsi yake. Hakuna anayeweza kusema yeye anajiweza, lakini bali unahitaji kushushwa, unahitaji kushuka kwa Mungu ili Mungu ndiye akuhesabie, ndiye Mungu anayepandisha, ndiye Mungu anayeweza kukushusha. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu ndani ya utumishi wako. Umewahi fikiri ndani ya utumishi wako wewe ni nani kwenye utumishi wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajitahidi, saa nyingine unaanza kutambishiana saa nyingine kwamba niko hivi, niko hivi, hakisaidii. Kwa sababu ndani yako unahitaji kushuka kwa Mungu ili Mungu aone ndani yako kuna matokeo ambayo yanayopita yanakuletea matokeo kamili.
Amen.
Lakini ndani ya kuona unajipandisha kama mtoza ushuru, huwezi kwenda. Kama unajipandisha kama yule aliyesema Mungu amepata sifuri kule Marekani, ndicho kilichotokea ambacho hata moto unashindwa kuzimika. Rais wa Marekani akasema huu moto ina maana umezidi hata yale mabomu yale, akasema mpaka amezidi mpaka haelewi. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kujishusha kwa Mungu, hata kama umfahamu, lakini ndiye aliyehusika kukuumba pua yako, alafu ndiye aliyehusika kukuumba miguu yako, ndiye aliyeweka chochote ulichonacho ndani ya mwili wake, ni yeye ameweka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni yeye ameweka, unahitaji kujitambua na kujua maana yake nini juu ya kushuka, kujishusha kwa Mungu ili Mungu aweze kukuwezesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 16 ule mstari wa 19 na 24. Luka 16 ule mstari wa 19 na ule wa 24. Neno la Mungu linasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Akalia akasema, 24, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ilikuwa ni habari ya tajiri. Tajiri alikuwa anakula kwa anasa, anakula chakula kizuri ambacho wala sio kwako wewe unayekula kwamba ni dhambi. Alikuwa anakula chakula kizuri na anakula vizuri, maana ndivyo Biblia ilivyoeleza. Wakati anakula vizuri, anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Hiyo ni Yesu alikuwa anasema, huo sio mfano, hiyo ni kitu halisia, maana ni Yesu alikuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma huo 19 mpaka 30 na mpaka inapoishia utapata habari kamili, lakini najaribu kukuonyesha kitu muhimu muhimu katika maisha yako. Yule tajiri wakati umefika na akafa. Alivyokufa akazikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule ambaye alikuwa ni Lazaro akafa, akachukuliwa kifuani pa Ibrahimu. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinatokea mahali hapo. Wakati akachukuliwa kifuani pa Ibrahimu, kitu kilichotokea ni kwamba ndani ya tajiri, kwa sababu alikuwa anamuamrisha yule Lazaro akiwa hana hela, na wakati hana hela akamwambia kuanzia sasa Tunahitaji uangalie matokeo ya jinsi ambavyo ilivyo. Na akamwambia kuanzia saa hizi, akamwambia Ibrahimu, ninakuomba, ndo 24 anamwambia Ibrahimu, ninakuomba mwambie huyo Lazaro aende kule aende achukue maji ili aniburudishe mwili wangu. Alikuwa hataki haya maji, alikuwa anataka ni maji ya uzima, alikuwa anataka ni maji ambayo ni uokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anataka yale maji yaburudishe kwenye mwili wake, ndipo Ibrahim akamwambia ni ngumu kulingana na matokeo yaliyopo ndani yake. Akasema ni ngumu kukupa hicho kitu ambacho unahitaji kupata. Na yule tajiri alilia sana, kwa sababu duniani alitamba, lakini alipofika kwenye moto aliona majuto makubwa sana. Na ikabidi amwambie, basi kama umeshindwa kuniokoa mimi, kama umeshindwa kunipa maji au kama umeshindwa kunipa uokovu, akasema basi ninakuomba kuanzia sasa, ninaomba umtume huyo Lazaro atoke huko ili aende duniani akawaambie ndugu zangu watano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambie ndugu zangu watano ambao huku niliko wasije kwenye moto. Na yule akamwambia, Ibrahim akamwambia itakuwa ngumu kumtuma. Kwa nini? Kwa sababu umewahi fikiri mtu aliyekufa ndugu yako ama ndugu yako yoyote au baba yako au mama yako au shangazi yako au mdogo wako au kaka yako, kule alikokufa anaomba kwa Mungu usije aliko, kwa sababu ni kubaya. Kwa hiyo namna ambavyo ilivyo, unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya utumishi, maana yake nini juu ya kutembea na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama tajiri alisema ninaomba auburudishe na ninaomba ndugu zangu wasije huku, umefikiri wewe hapo ulipo kwamba ni ndugu zako wangapi waliokufa ambao hawataki uende kule, kwa sababu wanajua ni kubaya, kwa sababu wanajua kuna madhara, kwa sababu wanajua hakufai, alafu ghafla unashupaza shingo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yako unahitaji kujishusha kwa Mungu. Ukijishusha kwa Mungu kutakupa matokeo namna ambavyo unahitaji kuenenda, kwa sababu unahitaji kujua namna ambavyo Mungu manake nini. Mungu anaokoa bure, wala hatumii fedha. Badilika, msikilizaji wangu wa Tunduma FM, nenda kwenye kanisa lolote, wale wanaokulilia waliokufa ndugu zako, wale wanaokulilia waliokufa ndugu zako wanahitaji wewe uweke mabadiliko ndani yako ili uokoke, upate uokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajiri alilia sana, aliona msaada wa kwanza asaidiwe ndugu zangu watano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kufahamu na unahitaji kujua maana yake nini juu ya utumishi, maana yake nini juu ya kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba yangu ya simu, wewe unayetaka kuuliza na kuandika message, 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu wetu mtakatifu tunayekupenda, asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Baba umeachilia Tunduma FM juu ya kujinyenyekesha kwako, juu ya kujishusha kwako. Liwezeshe kanisa lako hili Baba, ili liweze kujinyenyekesha kwako, ili liweze kutambua nafasi yako jinsi ilivyo. Na kuhitaji Mungu mtakatifu, achilia ujumbe huu kwa kila mmoja mmoja kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu msikilizaji wangu wa Tunduma FM na huyu mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, Baba muwezeshe kushuka juu ya utumishi wake, ili Baba uweze mwingine mwenye dharau aone Baba, hata kama hakujui, lakini mpe neema yako Baba ya kuogopa na kujishusha kwako. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi Baba, naachilia mikononi mwako. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwaminifu nikiomba na kuamini. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Shalom, shalom. Mungu wa mbinguni awabariki wasikilizaji wangu wa Tunduma FM. Mungu wa mbinguni wangu wa Ebeneza TV kwenye YouTube. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukihitaji kutupata kwenye YouTube channel unaandika Ebeneza TV. Ebeneza kwa Kiswahili, alafu mwishoni pale unamalizia TV. Then una subscribe. Amen.